2 days after Chamber 5 presiding Judge Eboe Osuji read a riot act to politicians and media against politicizing the ongoing case against Ruto and Sang, Jubilee leaders trooped to Suswa grounds in Narok County, from where they told of the Hague-based court.
Kwa hivyo sisi tutaendelea na maombi, na sisi tunaambia ICC haiwezi kutunyamazisha. They cannot gag us, they cannot intimidate us, they cannot silence us.
Ya kuangalia runinga zile sinema za Nigerian, Afro cinema na huko Ghana. Lakini nataka kuambia Bensouda na yule jaji, Kenya hatutaki sinema.
Wajamaa wote walikoroka masumba ya maneno yaliyoenda ICC na wajitokeze. Sisi Kenya tunataka amani, tunataka tukae kwa amani yetu, tukae kwa umoja na tufanye maendeleo.
They were here for the now infamous prayer rallies, whose aim is to seek divine intervention for Ruto and Sang. The over 100 MPs did not mince their words, telling off the Hague-based court for what they described as lack of morality to lecture Kenyans while it was busy changing rules midway.
Where on earth is such a rule exist? Dunia gani ambayo ina exist? Even from my history, Hitler's court, ile ya Hitler, ule mnajua kwa historia, that rule did not exist. Even in the world worst dictatorship, that rule does not exist.
Mimi namwambia ule ndugu yetu Judge Osuji, tangu 2009 Wakenya, viongozi, makanisa, raia, tulikuwa tukiongea kila siku maneno ya ICC.
ICC waone ya kwamba wananchi wa Kenya wameungana, wadumishe umoja, tuombee naibu wa rais, hii maneno itoke Hague, tuirudishe hapa na nchi yetu iendelee kama nchi moja.
According to the ruling coalition, the International Court ought to conform to international standards, terming it as the height of injustice, its decision to rely on recanted evidence. And to defend justice, the Jubilee team says it will be petitioning the forthcoming Assembly of State Parties in Uganda to investigate the manner the ICC is handling the Kenyan cases.
Haiwezekani kwamba jaji akuwe prosecutor, yeye akuwe afanye application na afanye uamuzi peke yake without being moved by anybody.
Apart from intensifying criticism on the ICC for what they term as unwarranted intimidation by the trial chamber, the Jubilee leaders also warned former Prime Minister to record the statement and quit politicizing the issue.
Naye Jacob na watu wake, hii inaitwa tinga. Wacha kuwa porojo na ukora wa kuambia watu maneno hapa. Funga safari ya kwenda Hague. Sema William Ruto mlikuwa na yeye na hakufanya ile kitendo, anaambiwa amefanya. Lakini kuongea hapa kwa cameras kwa TV hatusaidii hata kidogo.
And their message is crystal clear that they will proceed with the prayer rallies until Ruto and Sang are acquitted. Kevin Wachira, Channel 1 News.